Yes, karibu mpenzi mfuatiliaji kwa story ya Ukumwene kwenye channel ya Mchox International hapa YouTube. Lakini wewe ambaye unatusikiliza kupitia Swahili 24 Podcast kwa njia ya Anchor.fm, Google Podcaster, Spotify ama Amazon, wote mnatupata live kupitia platform zote hizo. Kwa majina naitwa Mchox International, wengi wananifahamu kama MC Mchox, ndio msimuliaji wako na mtunzi wa stori yetu ya Ukumwene. Leo tunaihadithia sehemu ya tatu ya stori ya Ukumwene. Nikukumbushe tu katika sehemu ya pili ya stori ya Ukumwene tuliishia pale ambapo Daudi ameshafika nyumbani kwa mzee Sudi na kuomba hifadhi aweze kujihifadhi usiku ule ili kesho aendelee na ratiba nyingine. Lakini lengo la Daudi lilikuwa ni kukaa na kujua ni kwa nini Ukumwene yuko pale na kwa nini Ukumwene anaishi nyumba ile, mtoto mzuri wa namna ile. Kwa kifupi, maana yake Daudi amevutiwa sana na uzuri wa ule binti, na ndio maana akaamua arudi tena kwa mzee Sudi ajifanye kama amekosa chumba cha kulala ili aweze kujihifadhi pale ule binti, na ndio maana baada ya Daudi kuelezwa maana ya Ukumwene kuwa ni shujaa wa vita, Ukumwene anatokea baada ya kuitwa na baba yake mzee Sudi. Mzee Sudi anamwambia Ukumwene, Ukumwene, mtayarishie mgeni wangu pa kulala kile chumba cha kaka yako Zimonya. Ukumwene anamwambia sawa baba. Ukumwene anaelekea chumbani kwa Zimonya na kumwandalia pa kulala Daudi. Huku nyuma Daudi anaendelea na mazungumzo na mzee Sudi. Daudi anamuuliza mzee Sudi, mzee, una watoto wangapi? Mzee Sudi anamwambia, nina watoto wawili. Huyu ni wa kwanza ni Ukumwene na wa pili ni kaka yake ambaye ndio huyo Zimonya. Alikuwepo hapa tangu asubuhi, lakini jioni hii ameelekea huko polini kwenda kufanya shughuli zake. Okay, ghafla simu ya mzee Sudi inaita chumbani kwake. Anamuita Ukumwene amletee ile simu. Ukumwene analeta ile simu ya baba yake pale sebleni. Mzee Sudi anapokea ile simu. Mzee Sudi akiwa anaongea na simu. Halo? Habari? Ndio, mimi ndio babake. Nini? Ajali? Wapi? Aya, nakuja sasa hivi. Aya. Mzee Sudi anakata simu. Kisha Daudi anashangaa. Daudi anamuuliza Mzee Sudi, nini mzee wangu? Mzee Sudi anamwambia, huyo mwanangu wa kiume ambaye hapa tumetoka kumzungumzia amepata ajali. Ngoja nimwamshe mama yake twende huko. Daudi anamwambia, naomba tuongozane wote. Daudi anamwambia Mzee Sudi ili waweze kuongozana wote. Mzee Sudi anamwambia, hapana. Wewe ni mgeni, naomba upumzike kwanza. Umechoka sana tangu asubuhi unahangaika hangaika hapa. Unanielewa? Ukumwene anamwambia, baba, naomba twende wote, nimesikia kila kitu. Mzee Sudi anamwambia, hapana binti yangu, una mitihani kesho, endelea kujisomea mwanangu. Usijali, baki na mgeni hapa, tunaenda mimi na mama yako. Mzee Sudi anafuata mkewe, kisha wanaita bodaboda, wanamuomba Daudi akapumzike, watazungumza kesho asubuhi. Daudi amebaki na Ukumwene nyumbani pale, na mzee Sudi amepata simu ya dharura kwamba kijana wake Zimonya amepata ajali. Anamwamsha mkewe, kisha wanaondoka na bodaboda kuelekea kwenye sehemu tukio ambalo Zimonya amepata hayo matatizo. Daudi amebaki nyuma na Ukumwene. Daudi anamuuliza Ukumwene, samani, naweza kupata maji ya kunywa? Ukumwene anainuka na kwenda kumchotea maji ya kunywa Daudi na kumpatia Daudi, kisha Daudi anaanza kunywa na kumrudishia kikombe. Daudi anamuuliza Ukumwene, samani dada, hivi upo kidato gani? Ukumwene anamwambia nipo form 6. Vipi kwani? Daudi anamwambia aha, upo kombi gani? Ukumwene anamjibu nipo HGE. Daudi anasema da, inaonekana unajua sana uchumi. Ukumwene anamwambia kawaida. Hivi kwani wewe huko kijijini umefuata nini? Kozi unaonekana ufanani kabisa na sisi huko. Daudi anacheka kisha anamwambia kwa nini unasema sifanani na nyie? Mbona hata wewe pia ufanani na watu wanaoishi huku? Ukumwene anamwambia unaonekana kama msomi fulani hivi, unafanya kazi gani kwani? Daudi anamjibu mimi ni mkulima. Ukumwene anasema unaonekana hata jembe hujui kulishika wewe, mkulima wa namna gani wewe? Daudi anamwambia. Daudi anasogea pale alipo Ukumwene na kuanza kuchunguza pale mezani anachokisoma. Akaona alikuwa ana solve mathematics. Kuna swali la algebra alionekana alikiishia njiani. Daudi akagundua kwamba lile swali lilimshinda Ukumwene. Daudi anamuuliza Ukumwene, una solve bamu? Ukumwene anamwambia ndio. Umejuaje? Daudi anasema, naona nakusumbua hapo maswali ya sigma notation. Ukumwene anamwambia, unaweza kunisaidia? Daudi akamwambia, wala usijali, ngoja nikae. Daudi ni kama alitamani nafasi ya kuwa karibu na Ukumwene. Akakaa pale mezani na kuanza kumpigia pindi. Kila akifundishwa alikuwa akimuelewa vizuri sana Daudi. Daudi alifanya maswali yote na Ukumwene alifurahi sana na kumshukuru. Ukumwene anamwambia, mbona unajua sana mathe, wewe ni mwalimu? Daudi akasema, hapana, mimi ni mkulima tu wa kitunguu. Ukumwene akacheka huku akimpiga begani kwamba amemdanganya.
Hili tukio ni kama liliamsha hisia nyingine kwa Daudi, maana alishua kabisa maneno kwa dakika moja nzima. Akamshtua Ukumwene, Ukumwene akamshtua Daudi, wewe mbona umezubaa hivyo? Daudi akabaki niambie. Ukumwene akasema, ha, yaani umezubaa dakika nzima yote hiyo, unazubaa na kitu gani? Daudi akamwambia, hapana bana, nilikuwa natafakari hapa hizi hesabu, imekuwaje hujui wakati hesabu rahisi? Ukumwene akacheka. Sasa Mzee Sudi na mkewe wanafika hospitalini na kuelezwa na daktari kwamba hali ya kijana wao Zimunya ni mbaya sana, hivyo hakuna namna nyingine zaidi ya kumhamishia hospitali ya mkoa. Mara baada ya kupewa ile taarifa, mke wa Mzee Sudi alizidi kuumia na kuanza kulia pale hospitalini. Mzee Sudi anamtuliza mkewe na kumtia nguvu, kijana wao atapona bila shida yoyote. Baada ya dakika chache ilifika ambulance na kumpakia mgonjwa pamoja na madaktari wawili. Mzee Sudi na mkewe pia walipanda gari nyingine ya hospitali iliyokuwa ikielekea huko huko hospitali. Nyumbani kwa kina Ukumwene stori zilipamba moto. Daudi alishaanza kumzoea Ukumwene kiasi kwamba maongezi yao yakaanza kubadilika sasa. Daudi anamuuliza Ukumwene, hivi boyfriend wako anasoma hapo hapo shuleni kwenu? Ukumwene akamwambia, he, nani akwambia mimi nina boyfriend? Mimi bado mwanafunzi, wewe vipi? Daudi akasema, ah, jamani, kwani kuwa na rafiki ni dhambi? Ukumwene akamwambia, kama ni rafiki ninao wengi tu, ila sio kama unavyodhani. Mimi na haya mambo tofauti kabisa kaka. Daudi akasema, ah, vizuri sana. Kwa hiyo kumbe upendi kabisa na hujawahi kuwa na boyfriend. Ukumwene anamwambia, huwa sipendi kuentertain haya mambo kwa sababu na focus kwenye elimu. Si unaona hali yetu hapa nyumbani? Wananitegemea sana nije kusaidia familia yetu. Daudi akaona mambo yamekuwa tofauti na alivyowaza, akaanza kufikiria plani nyingine ya kumuingiza Ukumwene kwenye 18 zake. Akiwa anaendelea kuwaza, Ukumwene akamuuliza swali, kwani wewe umeoa? Daudi anamjibu, hapana bado. Ukumwene anasema, kwa nini na vijana wenzako umri kama wako wengi wana familia? Daudi akasema, ni kweli, ila kwangu mimi naona muda bado. Ukumwene anamuuliza, unasubiri nini sasa na una kazi nzuri? Daudi akamwambia, kuwa na kazi nzuri sio sababu. Ishu mabinti wa siku hizi ni pasua kichwa. Ukumwene hasa wa mjini, afadhali hata nyinyi wa vijijini mna unafuu kidogo. Ukumwene akasema, ndugu yangu muombe tu Mungu. Mambo siku hizi yamebadilika. Unaweza kuwa huko kijijini ukakutana na majanga, afadhali hata huko mjini. Tunaona wengi wanarudi kutoka mijini huko, ndoa zinawashinda. Daudi akamuuliza Ukumwene, sasa tutakimbilia wapi kama kila sehemu ni majanga? Ukumwene akamwambia, ndio maana nikasema muombe tu Mungu. Daudi akamwambia, haya, tafanya hivyo. Katikati ya maongezi, simu ya mama yake Ukumwene aliiacha nyumbani pale ikaita. Ukumwene akainuka na kwenda kuifuata. Taarifa aliyopokea ni kwamba kaka yake amefariki wakiwa njiani kuelekea hospitali. Ukumwene alilia sana kiasi kwamba mpaka majirani waliamka na kusogea pale nyumbani kwa kina Mzee Sudi kujua nini kinaendelea. Daudi alikuwa na kazi moja tu ya kumbembeleza Ukumwene kwa kumlaza kichwa chake kifuani mwa Daudi. Majirani walikusanyika na kuanza kumpa pole Ukumwene, huku pia Daudi akipewa pole kwa jinsi ukaribu ulivyotengenezwa. Majirani wengi pale msibani walijua kuwa Ukumwene ni mpenzi wa yule Daudi, hivyo wakawa wanamwambia Daudi pole shemeji, kiasi kwamba Daudi alikuwa akiitikia kwa mbwembwe sana na kuonyesha hali ya kufurahi lile jina. Mwili wa Zimunya ukapelekwa mochwari kwa maandalizi ya kuzikwa. Daudi na Ukumwene pamoja na majirani walilala pale kwenye nje. Mwili ulifika alfajiri na mazishi yalifanyika haraka kwani mwili uliharibika sana. Baada ya mazishi kila mtu aliendelea na taratibu zake. Daudi alipata shamba zuri la kitunguu kwa msaada wa Shebi na akampa usimamizi wa hiyo project. Ukaribu wa Daudi na Ukumwene ulikuwa zaidi hasa mara baada ya Ukumwene kumaliza shule. Daudi alirudi mjini kuendelea na kazi zake pale benki, na kwa wakati ule alimnunulia simu Ukumwene kwa ajili ya mawasiliano, hapo akiwa marafiki wakubwa. Katika kuchati kwao, Daudi alimwomba Ukumwene aje mjini kumtembelea japo kwa siku mbili tatu tu, swala ambalo Ukumwene alikubali, na hata wazazi wake alipowaambia ataenda mjini kumtembelea Daudi nao hawakupinga, kwa maana walishamfahamu Daudi ni kijana wa namna gani, na ukaribu aliotengeneza tangu alipowafahamu wao ndio uliowapa nguvu wazazi na kumkubalia Ukumwene aende mjini. Ukumwene anajiandaa na safari ya kwenda mjini kesho yake, na leo kulikuwa na mnada pale kijijini. Kwa hiyo alirushiwa hela ya maandalizi, akaenda mnadani na kukusanya mahitaji yake na kurudi nyumbani kuanza kujiandaa na safari. Nini kitaendelea kutokea mjini Dar es Salaam nyumbani kwa Daudi? Kesho pia ni siku. Kwa maoni na ushauri unaweza kanicheki kwa namba 0716 311 911. Naitwa MC Mchox, tukutane kwenye sehemu ya 4 ya story yetu ya Ukumwene. Bye bye.